Ya kikatiba iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini ya chama cha ACT Wazalendo na mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mwanasheria mkuu wa serikali imepangwa kusikilizwa Septemba 8 mwaka huu katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma. Katika kesi hiyo nambari 21692/2025 ambayo imesikilizwa hii leo kwa njia ya mtandao mbele ya jopo la majaji watatu. Mbali na mambo mengine, walalamikaji wanapinga uamuzi wa INEC kumuingua mgombea wao huyo wa urais katika orodha ya wagombea wa vyama mbalimbali walioomba uteuzi. Shauri hilo limesikilizwa na Jaji Abdi Kagomba, Jaji Evaristo Longopa na Jaji John Kahyoza, ambapo liliitishwa kwa ajili ya kutajwa kwa amri muhimu ikiwemo pande zote mbili, wapeleka maombi na wajibu maombi, kuwasilisha hoja zao.